Soma, niwe na elimu ya juu, yaani nijue lugha.
Eh,
Hata nikijua Kiingereza au nikajua hata lugha yoyote ile, siwezi nikauza kitu bila kujua lugha.
Lugha.
Tumekuwa tunahangaika sana.
Cupboard. Clap for him.
Big.
Eh, Umemwona?
Namuona.
How are you?
I'm fine. Where you come from?
I'm from to London.
My name is Shauri John Bintanya. I'm come from village there Kawibiri. I'm coming here in Ndameze. I'm coming to study. Here is very good here in Ndameze. I'm study very good. Teachers is teach very well. Nina uhakika kwamba mimi lazima kutoka mshindi wa kwanza itakuwa ni lazima kwangu.
Cupboard. Clap for him.
Ama kweli nitakuwa mfano kwa dunia hii. Nitakuwa mfano kwa watoto na nitakuwa mfano pia kwa watu wote. Sitakata tamaa na wala sitaacha kuwasaidia wale watu wa nyumbani, kwa sababu wadogo zangu na wakubwa zangu pia huko wanahangaika. Kwa hiyo mimi hapa imebakia ni kazi kwangu, yani kazi kwangu kujisomea na kwenda kuwaokoa.
Kutoka kijijini mpaka mjini kusoma shule ya English Medium hapa Ndameze mkoani Kigoma. Ripoti za Ayo TV leo hii zinatokea hapa mkoani Kigoma. Itakumbukwa Februari ya mwaka 2025 mwaka huu tuliweza kuletea stori ya mtoto Shauri John ambaye alikuwa anakaa kijiji cha Kawibili huko Uvinza, akitamani kusoma lakini akiwa anachunga mifugo ya baba yake ambaye alimwambia akae shamba kwa ajili ya kuweza kuchunga mifugo na alikuwa apati elimu ipasavyo. Sasa leo hii mwezi huu wa 11 tumeweza kumtembelea shuleni hapa baada ya kupata msaada. Ayo TV ilimuibua kijana huyu ambaye alikuwa anachunga ng'ombe za wazazi wake katika kijiji cha Kawibili, lakini ni kilomita zaidi ya 7 ambapo alikuwa anakaa shambani na anatoka shambani kwenda shule kwa ajili ya kupata masomo yake, na aliomba wadau waweze kumsaidia aweze kusoma, na akatamani akipata elimu akisoma kwa bidii awe engineer. Leo hii tuko hapa katika shule ya Ndameze English Medium ambaye sasa hivi anasoma darasa la 5 baada ya kurudi nyuma kidogo. Kule kijijini alikuwa anasoma darasa la 6. Tumeweza kuzungumza naye kwenye Ayo TV, mengi zaidi sikiliza hapa.
Sijambo, shikamoo.
Habari za siku ndugu yangu.
Kwa kweli nzuri. Nimefurahi kukuona ndugu.
Umefurahi kuniona?
Nimefurahi sana.
Mimi mwenyewe pia. Unaona masomo yanaendelea eh?
Kwa kweli masomo yanaendelea vizuri.
Sawa. Wakumbusha Tanzania majina yako, unaitwa nani, umri wako sasa hivi?
Kwa majina naitwa Shauri John Bintanya, natokea katika kijiji cha Kawibiri. Mimi nina umri wa miaka 15 saizi. Saizi nasomea katika shule ya Ndameze. Mimi niko bwenini huku napiga kazi.
Unapiga kazi, unasoma kwa bidii.
Anasoma kwa bidii.
Okay, sawa. Ilikuwaje bana? Unaweza kutupitisha kidogo baada ya kutoka kule kijijini, ulitoka mwezi wa ngapi, na nani mpaka leo hii amekufikisha hapa?
Kwa kweli kule kijijini mimi nimetoka kule ulikuwa mwezi wa 7 ndio nimetoka kule. Nimekuja hapa Ndameze nimeletwa na anaitwa Baraka.
Kwa hiyo baada ya kufanya ile interview ilikuwaje? Masomo yalikuwa yanaendelea kule kijijini ama ulisubiri kwanza?
Kule nilikuwa naendelea kana kwamba ilikuwa changamoto ya walimu, lakini walimu walipatikana, nikaendelea hivyo hivyo. Baada ya hapo Mungu akanisaidia, kama amejitokeza mtu akawa amenisaidia.
Na ufugaji kule unaendelea, ulikuwa unaendelea kuchunga ng'ombe ama mzazi wako kwamba alisitisha kuendelea kuchunga ng'ombe?
Na maana yani kuchunga ng'ombe nilipita, alisitisha kwanza. Alisitisha kwanza. Mimi nikaendelea na masomo pale pale. Baada ya hapo alivyojitokeza yule pale akawa amenichukua.
Okay, sawa. Kule nani ulikuwa kijijini ulikuwa darasa ngapi?
Nilikuwa niko darasa la 6.
6.
Ndio.
Na hapa?
Sasa niko darasa la, nimefikia la 5 huko.
5.
Ndio.
Sawa. Maisha ya shule yakoje?
Kwa kweli maisha ya shule Yako vizuri kwa sababu yako tofauti sana na kule nilikokuwa naishi. Kwa hiyo nina kila sababu za kumshukuru Mungu na kumshukuru pia aliyenisaidia kwa kunileta shuleni, kwa sababu ni shule pia kubwa ambavyo Tanzania nzima na imani kwamba wanaifahamu. Hii ni shule kubwa na mimi nashukuru kwa kufika hapa na namshukuru aliyenisaidia pia. Ningetamani labda hata Watanzania wasiniache kunikumbuka, kwa sababu hapa najitahidi kusoma, nitaenda kukomboa hata na wengine na mimi kama nilivyokombolewa.
Okay, sawa. Hapa shuleni ratiba zenu waga ni zikoje? Tuanzie labda asubuhi mnafanya nini? Mchana mambo labda kwenye chakula, kulala inakuwaje?
Na maana asubuhi huwa tunaamka, tunapiga mswaki, tukishapiga mswaki tunajiandaa, tunavaa nguo za shule, tukishavaa nguo za shule tunakuja darasani morning prep, ambayo yani kwa Waswahili au kwa sisi wa Tanzania tunaweza tukaita kwamba masomo ya asubuhi. Ukishaamka ile somo la asubuhi likishaisha asubuhi saa 12 unaenda kunywa uji, ukishatoka kunywa uji ndio unarudi tena darasani mnaendelea na vipindi.
Okay, kitu gani ambacho kilikushangaza sana baada ya kufika hapa shuleni? Unajua kijijini labda pengine shule za kijijini ama shule za huko inakuwa ni tofauti labda na hizi za Kiingereza tu hapa Ndameze. Kitu gani ambacho kilikushangaza hasa baada ya kufika hapa kwenye hii shule kwa mara ya kwanza kilikuwa ni tofauti na ambapo ulikuwa unasoma huko shuleni?
Kwa kweli hapa shule ya Ndameze kwa kweli vimeshangaza vingi. Alafu nimekutana kuna walimu zaidi ya 20. Kuna walimu wengi, alafu ukija kuangalia shule yenyewe imejengwa, alafu nasikia kwamba ni shule ya mtu. Kwa hiyo ninasoma kwa bidii nikiamini kwamba hapa nitaweza, na hii shule ya Ndameze baada ya kuona tu walimu wote, na ndipo nilipopita, yani nikapita nasema kabisa hii ndio njia yangu ya utajiri kuanzia hapa Ndameze hadi kuendelea mbele. Kwa kweli shule ya Ndameze naifurahia kwa sababu inafundisha na ina walimu wengi.
Kiingereza vipi? Umeshaanza kukava? Naona hapa watu wengi wanakuwa wanazungumza Kiingereza. Lugha yenu kubwa hapa ni Kiingereza, hata kuzungumza mnapokuwa mnawasiliana na wanafunzi. Kwa mara ya kwanza ilikupa ugumu wote?
Kwa kweli ugumu ulikuwepo kwa sababu najua usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Lakini nipo ugumu, lakini nikawa naenda nauliza wenzangu, namuuliza hata mwalimu, namuuliza kwa Kiswahili, nauliza kwa broken English, yani Kiingereza ambacho hakiko sahihi. Nakuwa nauliza hivyo, mwisho wa siku nilipata maana.
Kwa hiyo sasa hivi Kiingereza kinapanda kimombo,
Taratibu, taratibu, mwisho wa siku utakuja tu kunihoji kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza. Lakini sasa hivi pia unazungumza. Unaweza kujiintroduce kwa Kiingereza, mtu akakufahamu kwa Kiingereza.
Yes.
Sawa.
My name is Shauri John Bintanya. I'm come from village there Kawibiri. I'm coming here in Ndameze. I'm coming to study. Here is very good here in Ndameze. I'm study very good. Teachers is teach very well.
Okay. Uko vizuri?
A small.
Okay, sawa. Na hapa mnasoma masomo gani hasa?
Hapa huwa tunasoma sayansi, English na math na civic
Civics.
na mengineyo.
Okay. Sawa. Na somo gani ambalo unalipenda, ni ukiingia darasani hapa unaona uko vizuri?
Huwa napenda yani hasa sayansi na math ndio masomo niliyoyashika na ninayoyapenda zaidi.
Hapa katikati mshafanya mtihani?
Ndio.
Na ulishika na nafasi ya ngapi?
Na maana hapo katikati yaani tuko watoto 141. Basi ndani ya watoto 141 mimi nilitoka mshindi wa 4. Mshindi wa 104.
104.
Yes.
Mko kati ya watoto 100
144. 41.
41, alafu ukatoka
Yes. Mshindi wa 104.
104. Okay, sawa.
Yes.
Na unazidi kujipambanua ili ufike hata nafasi ya kwanza.
Ndio. Lazima nitafika kwa sababu hata ninapoangalia kuna muda mwalimu anapofundisha anatufasiri swali kwa Kiswahili, kwa sababu mimi kinachonishika sana ni Kiingereza. Kwa hiyo kuna muda akitufasiri swali kwa Kiswahili, so yaani anatufasiri ile swali, mimi inaniwea dogo sana ambalo watu wanalishindwa. Kwa hiyo mwisho wa muda nabaki tu nasema muda mwingine huwa tunashindwa vitu ambavyo mimi naviweza. Mfano kama ile swali alisema, aliuliza kwamba wakoloni walikuja walifuata nini hapa Tanzania? Kuna baadhi ya watu waliolishindwa, ya mimi niliweza kulijibu. Ni kwamba wakoloni wamefuata hapa Tanzania kwa kutafuta bidhaa mbalimbali ambazo kwao zina faida kwao, kama vile madini na kadhalika. Kwa hiyo nina uhakika kwamba mimi lazima kutoka mshindi wa kwanza itakuwa ni lazima kwangu.
Na malengo yako ni kuja kuwa nani baada ya kusoma hapa shule ya msingi, kumaliza kidato cha 4 na kuendelea? Unatamani kuwa nani hapo mbeleni?
Da, yani mimi sijaenda pengine, mimi ni engineer.
Injinia wa majengo.
Ndio.
Na unawaza nini pengine kusaidia nyumbani pale? Kuna kitu ambacho unawaza siku ukiwa na umepata elimu yako vizuri, unawaza kusaidia nini pale nyumbani kuanzia wazazi na wadogo zako?
Kwa kweli mimi pale nyumbani sitakata tamaa na wala sitaacha kuwasaidia wale watu wa nyumbani, kwa sababu wadogo zangu na wakubwa zangu pia huko wanahangaika. Kwa hiyo mimi hapa imebakia ni kazi kwangu, yani kazi kwangu kujisomea na kwenda kuwaokoa. Lazima nitajitahidi kwa hali na mali, kama walivyosema kwamba kazi iendelee na kazi itaendelea kweli. Mimi nitahakikisha kwamba nimewatoa kule, nitawaleta mjini.
Na ndoto za kuwajengea nyumba pia.
Ndio, lazima, siwezi nikawahamisha, siwezi nikawatoa kule nikiwa sijajenga nyumba. Lazima kwanza nitajenga nyumba ya kwangu ambayo nyumba hiyo ndio itaishi hapo baba na mama.
Sawa. Tulikuwa tunaona huko na mdogo wako yule wa kike. Yeye yuko wapi sasa hivi?
Ya mdogo wangu yeye yule wa kike hakubahatika kweli, hajabahatika kuja kusoma.
Lakini anasoma kijijini.
Ndio.
Lakini wewe ulitamani sana aweze kusomea na msome pamoja.
Kwa kweli nitamani sana, kwa sababu najua umoja ni nguvu, tengano ni dhaifu. Mfano hapa unaweza ukakutana, mimi hivi nilivyokaa ni kwa sababu tu Mungu alinipa uwezo wa kujitambua. Sasa mimi najitambua vizuri kana kwamba mimi sijapata mji, lakini mimi najitambua vizuri. Kwa hiyo akiwa hapa nina uhakika na uwezo wa kumshauri na uwezo wa kumfundisha, lakini kule saizi hivi anahangaika, hana muda wa kujisomea. Mimi namshukuru.
Lakini anasoma shule ya msingi pale.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa. Una neno gani la kuambia wale ambao walikusaidia mpaka kufika hapa?
Kwa kweli mimi nitoe shukrani zangu kweli. Kwa kweli Mungu awabariki sana, kwa sababu mimi sina uwezo wa kujitoa, labda niseme kwamba niwasaidie kitu fulani, sina uwezo, ila tu Mungu aliyetuumba wote awabariki, pia awainue kwenye maisha yao na malengo yao, pia azidi kuongezea, kwa sababu anasema mwenye vingi ataongezewa. Kwa kweli mimi nipende kushukuru sana, ninawashukuru sana, lakini pia msikate tamaa. Naomba wote wenye waliojitoa msianguke, msikate tamaa. Endeleeni kujitoa kwa sababu Mungu ndio anaona nafsi zenu. Mimi ndio maana ninashukuru sana, ninawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Mimi tu nipende kushukuru kwamba Mungu awabariki kwa sababu mmejitoa kunisaidia. Kuna watu baadhi ambao walihuzunika na wengine kukosa cha kutoa, lakini nipende kuwashauri ndugu wa Tanzania, ukiwa na moyo wa kutoa lakini jambo la kutoa hauna, wewe muombe Mungu, utakuja utapata zaidi ya kile unachotaka kutoa, basi utatoa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana Watanzania.
Sawa, likizo huwa inakuwaje baada ya kumaliza masomo? Likizo huwa unarudi nyumbani ama unaenda kwa aliyokusaidia hapa?
Sijawahi kurudi nyumbani, lakini naona kwamba hii likizo ya mwezi wa 12 naweza nikaenda nyumbani. Da, kwa kweli mimi kwanza nishukuru sana Ayo TV, kwa sababu Ayo TV wameniibua huko kutoka vichakani, kwa sababu nilipokuwa naishi Mungu tu ndo anajua nimepopita, kwa sababu nimeshawahi kupotea huko porini, lakini sasa hizi nimeletwa shule. Kwa hiyo nina kila sababu za kujitahidi, nitasoma ama kweli nitakuwa mfano kwa dunia hii. Nitakuwa mfano kwa watoto na nitakuwa mfano pia kwa watu wote. Yaani nitahakikisha kwamba nimeshangaza kila aliyeniwazia baya kweli, ama kweli ataona kweli, ama kweli huyu mtu ni kweli tulikuwa tunamsemea mabaya, lakini huyu mtu alikuwa na nia kweli, na kila aliyesema jema, aliyeniombea jema, na litatokea kweli, na Mungu ambariki kweli, hasa Ayo TV. Kwa kweli mimi nawafurahia sana Ayo TV kwa sababu wamenitoa mbali na mpaka hivyo wanaendelea kunisimamia, na nitaendelea nami kadri wanavyonisimamia nitaenenda kama watakavyo, kwa sababu wao wanataka nisome na mimi nitasoma kweli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Tagazwa Michael Poli, ni mtaaluma mkuu Ndameze English Medium. Kijana Shauri John ni kijana ambaye tulimpokea vizuri na mtoto amejiunga katika shule hii mwaka huu, ingawa alikuja kwa kuchelewa, ila tulimpokea. Kwa kitaaluma naweza kusema kwamba kuanzia tulipompokea mpaka sasa Changamoto tuliyokutana nayo mwanzoni kabisa ilikuwa ni lugha. Lugha ilikuwa inamsumbua kwa sababu lugha tunayoitumia hapa ni lugha ya Kiingereza. Ila kwa sasa na kama mlivyomuona ana uwezo wa kujua vitu mbalimbali hususan kwenye kujibu Kiingereza na kuelewa maelekezo unapompa kwa Kiingereza anaelewa. Kwa hiyo kwa foundation tuliyomwekea kwanza mpaka sasa ni lugha ya Kiingereza ambayo saizi kidogo kuna mabadiliko kulingana na tulivyompokea.
Sawa. Na hapo mbeleni pengine unaona sasa uelewa wake utazidi kukua zaidi.
Ya kwa jinsi ninavyomuona kijana huyu, kwa sababu ana kiu kweli ya kujua vitu vingi, anaonekana kwamba anakuja anabadilika, mabadiliko yake yanaendelea siku hadi siku, na natumaini kwamba siku za usoni atakuja kuwa ni mwanafunzi mzuri sana na atafanya vizuri kama wengine, kwa sababu this time around naona ni lugha, lakini baada ya tukishamaliza kiunzi cha lugha kinachofuata ni masomo sasa yaweze kuya master vizuri. Kwa hiyo natumaini atakuwa ni mwanafunzi mzuri siku za usoni.
Jitihada zenu kama walimu mnazifanyeje kwa kijana huyu kufikia ndoto zake kama ambavyo anatamani kuwa injinia wa majengo makubwa? Nyie mnafanyeje ili kumkazania asome na uelewa wake uwe mzuri?
Kiufupi, kijana Shauri, kwa utaratibu kwanza wa shule hapa mara nyingi huwa tunakuwa na program za jumla, lakini kwa Shauri kwa sababu tulimpokea too late, mara nyingi huwa anakuwa na table teaching, yani kwa maelekezo walimu wanakuwa wanamuelekeza kwenye meza, anapata maelekezo ya ziada, yani katika kumfundisha ili aweze kufikia ndoto zake. Mara nyingi tumekuwa tukimsaidia kwa vitu vya nyuma, yani kila mwalimu amekuwa na commitment kwa Shauri, anamsaidia hata kwenye meza, wanakaa meza moja, wanamsaidia vile vitu ambavyo alikuwa hajavisoma, wenzao wameshafika mbali. Kwa hiyo jitihada ya kwanza ni hiyo. Jitihada ya pili, kawaida tunakuwa na assessment, mitihani ya ndani, tunafanya mitihani ya ndani na ya nje, lakini tumekuwa tukitoa mazoezi mbalimbali ya mitihani ili kuweza kumsaidia kijana na maendeleo yake yaweze kuwa mazuri zaidi.
Bwana, hizo ndizo ripoti za Ayo TV kutokea hapa Kigoma. Leo nilikuwa na kijana Shauri John ambaye nilimuibua kutokea katika kijiji cha Kawibili huko Uvinza, na sasa hivi yuko hapa katika shule ya Ndameze akijipatia elimu. Tumezungumza mengi, lakini ndoto yake kubwa anatamani kuwa injinia wa majengo makubwa. Mimi naitwa Dreams TZA wa Ayo TV. Tutaendelea kufuatilia mwenendo na kuhusiana na masomo yake kutokea katika shule hii ya Ndameze. Anaendelea vizuri na masomo kwa bidii kubwa, akisema anataka aikomboe familia yake. Kutoka Kigoma sina la ziada, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Jina ni moja tu la Millard Ayo na Ayo TV.
Nina uhakika kwamba mimi lazima kutoka mshindi wa kwanza itakuwa ni lazima kwangu.
Cupboard. Clap for him.
Ama kweli nitakuwa mfano kwa dunia hii. Nitakuwa mfano kwa watoto na nitakuwa mfano pia kwa watu wote. Sitakata tamaa na wala sitaacha kuwasaidia wale watu wa nyumbani, kwa sababu wadogo zangu na wakubwa zangu pia huko wanahangaika. Kwa hiyo mimi hapa imebakia ni kazi kwangu, yani kazi kwangu kujisomea na kwenda kuwaokoa.
Kutoka kijijini mpaka mjini kusoma shule ya English Medium hapa Ndameze mkoani Kigoma.